Leo ni miaka 57 ya pamoja ya muungano wa iliyokuwa Tanganyika wakati huo na Zanzibar, ikazaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika taifa hili. Namzungumzia baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, bila kumsahau Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Leo hii Aprili 26 katika historia Tanzania inaadhimisha miaka 57 ya muungano wake, muungano wa mfano na wa kipekee na uliodumu kwa muda mrefu zaidi, ukizunganisha iliyokuwa Tanganyika wakati huo na Zanzibar na kuzaa nchi ya Tanzania. Nchi hizi mbili ziliungana Aprili 26 ya mwaka wa 1964. Hii hapa ni historia ya muungano kwa ufupi tu. Historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaanzia Aprili 26 ya mwaka wa 1960, miaka 57 hii leo, siku ambayo nchi ya Jamhuri ya Tanganyika wakati huo, ambayo kwa sasa ni Tanzania bara, pamoja na iliyokuwa Jamhuri ya Zanzibar inayojumuisha visiwa vya Unguja na Pemba ziliungana na kuwa nchi moja. Iliyokuwa Tanganyika wakati huo ilikuwa mwendelezo wa koloni la Ujerumani, utawala wa Waingereza kwa mamlaka ya Umoja wa Mataifa, himaya ya Umoja wa Mataifa chini ya utawala wa Uingereza, na mwisho kuwa taifa huru kuanzia mwaka wa 1962 ndani ya nchi za Jumuiya ya Madola. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ziliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka wa 1964 na kuanzishwa kwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba huo wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika wakati huo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume tarehe 22 Aprili ya mwaka wa 1964 huko visiwani Zanzibar. Na hatimaye mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi Aprili 26 ya mwaka wa 1964, na mnamo tarehe 27 Aprili mwaka huo huo viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano huo. Na hapo sheria za muungano zikatoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 ya kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitalazimika na siku zote baada ya kuungana huko kuunganishwa kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenye ibara ya 4 ya sheria za muungano. Lakini baadaye jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa mnamo tarehe 28 Oktoba ya mwaka wa 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria nambari 61 ya mwaka wa 1964. Hata hivyo, Watanganyika wakati huo hawakukubaliana kabisa na utawala wa kikoloni na walikuwa wakiwapinga mara kwa mara na hata kupigana na wavamizi wa kikoloni. Upinzani mkubwa nao ulionyeshwa mara kadhaa na Wasambaa wakiongozwa na Chief Kimweri dhidi ya Ujerumani na kupigana nao hao wavamizi wa kikoloni. Na huku Wahehe nao wakiongozwa na Chief Mkwawa walipigana kwa hamasa, uchungu na umoja dhidi ya Ujerumani, na hata wakati wa vita vya Majimaji kule mjini Songea chini ya uongozi wa Kinjikitile Ngwale, Mputa na Kisabila. Muundo wa muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una vyombo viwili vyenye mamlaka ya kiutendaji ambavyo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kuna vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji wa haki ambavyo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia kuna vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma, navyo ni Bunge na Baraza la Wawakilishi. Hata hivyo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulikia mambo yote ya muungano kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka wa 1977 na yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashughulikia mambo yote yasiyo ya muungano kwa Tanzania Zanzibar. Muungano wa Tanzania ni tukio la nadharia iliyotafsiriwa katika vitendo, kwani kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ilikuwa ni hatua ya kipekee na ya watu walio wa kweli, na ni ushahidi unaojitosheleza kuwa wananchi wa Tanganyika na Zanzibar wakati huo wakiongozwa na viongozi wao wa mapambano ya kudai uhuru waliweza kutoa kauli zilizokuwa zikimaanisha walichokuwa wamekifikiria na kudhamiria, na wala sio sababu ya kujawa na mihemko ama jazba za kisiasa. Nataka nikutajie kwa uchache tu sababu kadhaa zilizopelekea kuwepo kwa muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar ambao leo hii unatimiza miaka 57 toka kuundwa kwake. Leo katika historia: mosi, kuwepo kwa mahusiano ya karibu na ya kihistoria baina ya iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali, lakini kubwa ya yote umebeba udugu wa damu, Biashara, utamaduni, lugha na hata mahusiano ya karibu kisiasa, hususan baina ya TANU na ASP wakati huo. Lakini kabla ya siku ya muungano kulikuwa na katiba mbili, yani katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962 na upande wa Zanzibar kulikuwa na amri ya katiba, yani Constitution Decrees. Katiba ya Tanganyika baada ya kufanyiwa marekebisho iliendelea kutumika kama katiba ya muungano wakati ule wa mpito, kuanzia tulipoungana hadi ilipopitishwa katiba ya muungano kwa mujibu wa makubaliano ya muungano na sheria za muungano. Aidha, marekebisho hayo pia yalimtaja rais wa Zanzibar kuwa makamu wa kwanza wa rais, akiwa ni msaidizi wa rais kwa masuala yote ya kiutawala kwa upande wa Zanzibar, na waziri mkuu kuwa ni makamu wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa mambo yanayohusu upande wa Tanganyika na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Haya ni machache katika mengi yanayohusu muungano huu wa kipekee barani Afrika na kwingineko. Leo miaka 57 katika historia tunakumbuka yote hayo.